Anasema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, alisema mtu mmoja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka kujua na kujifunza mambo katika dini yake. Akamuuliza, ayu dhambi akbar, dhambi ipi kubwa sana ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam? Sikilizeni kwa makini, ni madhambi yapi makubwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyataja katika hii hadithi. Amwambia dhambi ya kwanza, antad'uwa lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni dhambi la kumsingizia Allah kuwa na mshirika hali ya kuwa amekuumba. Maana yake antushrika billahi shay'an, ni kumshirikisha Allah na chochote katika mambo ambayo yamekatazwa kisheria. Na hii inasadikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameyanukuu katika wasia wa Luqman alayhi salam akimpa mwanaye, alimwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, mwambia ewe mwanangu usimshirikishe Allah kwa chochote, hakika shirki ni dhulma kubwa sana. Kwa sababu shirki anapoifanya mwanadamu akaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au akaacha kumwomba Allah katika mambo ambayo wanadamu hawayawezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, au akaacha kumtegemea Allah katika mambo ambayo wanadamu hawayawezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, au akaacha kumtarajia Allah katika mambo ambayo wanadamu hawayawezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, anakuwa amedhulumu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Zahmid TV.